Many people are still in denial. Wale ambaye walikuwa wanampinga rais, they are still in denial. They are still looking for a way how this government can have a problem. Wanaota ndoto ati rais na naibu wake wanaweza kosana. Sasa mimi na watu ya Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta was our son, our president. Alikuwa anatupeleka barabara hiyo, tukasema hapana. Huyu kijana ya Sugoi tunamjua, tunampenda, hakuna haja tukosea, ametusaidia, ni mchapakazi, ako na maono, tukaamua tumchague. We mobilized. Hawa watu hawa magazeti walikuwa wanasema Mkikuyu hawezi chagua kabila ingine, si ndio walikuwa wanasema? And we did. They have not given up. If something small tumesema, wanachukua microscope kuangalia kama iko shida. Mimi nimesema watu ya Mount Kenya waungane. Mimi nilisaidia rais na nilijaribu, lakini sikufanya vile ningependa. I would have liked to do much better. I gave President William Ruto from the mountain 87%. I lost 13%. I am looking for that 13% to give William Ruto in 2027 100%. Sasa nikisema hiyo wanasema there is a problem. Sasa iko shida gani? Hii kutafuta watu wa Azimio. Na hiyo watu hawakuwa wameenda Azimio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Kushikwa Friday, kufungiwa account, kuharass. Sasa hiyo watu wananitafuta wanasema sisi tulikuwa tumetishwa, turudishe nyumbani. Mimi nimesema, nimeita hawa watu ya mlima, nimesema I want to bring everybody on board behind President William Ruto. Wameweka headline, oh, labda iko shida. Kwa nini DP anaunganisha watu ya Mount Kenya? What problem can there be when we are trying to say the 13% tulete na ile 87 ikuwe 100 kwa 100? Iko shida gani? And you see what is happening is that these Azimio characters and the press, they are blaming me ati wamekatazwa kuja kwa handshake. Sasa mimi, nyinyi mnataka hiyo handshake? Mimi ni mtu ya kuchukua amri kwa raia. Sasa rais akienda huko Nyanza, kazi yao tu ni fitina. Oh, huyu deputy president hataki tukuje. Mimi nataka wakuje, lakini si wakuje kuchukua nafasi ya watu yangu ya Rift Valley na ya mlima. I have no problem. Let them come. Kama wameamua kusupport rais, they are welcome. For now, there are certain positions ambaye itakuwa ni ya wale watu walimwamini William Ruto, walikubaliana na mipango yake ya kubadilisha Kenya, walimpigia kura na walionyesha mapenzi kwake. Those positions I continue to insist. Na mimi nasema pia nafasi ya kazi ikipatikana, kwanza tuangalie wale ambaye tunaamini na walitupenda na tulikuwa tunatembea nao pamoja. Na nyinyi watu ya Nandi mko hapo ndani. That is my position. That is why these Azimio people have a problem with me, together with the press. They have a problem with me because of insisting. Unajua sisi tulipiga kura 2017. Tukakuja tukatengwa nje. Wale hawakutupigia kura wakaingia kwa serikali wakafanyiwa kila kitu. Sasa lazima mimi nikiwa pale ndio mtu ya kuangalia hiyo isikuje kufanyika hata siku moja. That is my work. Na mimi nafanya kazi yangu. So hata mkinikashifu, hata mkiandika headline, I don't have a problem. And that matter ya kusema watu walipiga kura waangaliwe is biblical. Bishop, is biblical. And what I am saying and what I'm asking is within the Bible. Kiangalia Biblia, Wagalatia 6 mstari wa 10. Kwa hivyo basi, kadiri tunavyopata nafasi, tuwatendee mema watu wote, lakini hasa sana sana wale ya ima. Ni Biblia, sio mimi. Sio mimi. It is not me. It's in the Bible. It is in the Bible.
Even if we are speaking separately, we are saying the same thing. Tunasema kitu kimoja. Nasema wewe rais, enda msituni. Utafute huko ile watu walipotea mizio ile yote unaweza lete, chukua, tafuta tafuta, na ukiunganisha Kenya, na kwa sababu hao wanalipa kodi, uwafanyie kazi. Lakini ngome lako la Mount Kenya na Rift Valley ikuwa inachungwa. Unajua mimi nasema wacha mimi nitegemee ile iko kwa mko. Si ile iko msituni rais atafute. Mimi wacha nichunge ile iko nyumba. Mnataka nichunge ya nyumbani? Sasa rais ako huko Kisumu. Sasa kama ningekuwa na yeye, nani angekuja kuchunga nyinyi? Mnataka tuache kuchunga nyumbani? So mimi niko mlima Rift Valley, Rift Valley mlima. Wananiingilia, oh, huyu ni naibu rais wa Kenya, mbona anaenda Rift Valley, anaenda mlima, anaenda Rift Valley. For the time being nitakaa hapo. Wacha rais azunguke, aende Kisumu, aende Kisii, aende Kakamega, aende kila pahali. Ile atapata aniletee, niongeze na ile yetu. And let me say, wananikashifu mimi ya kwamba ninakumbusha rais ya kwamba hata tukipeana kazi tukumbuke zaidi wale walisimama na sisi, because kila mtu sasa anakimbia kwa rais kwa sababu ni rais. Siku alikuwa pale akiwa na shida mingi, hiyo watu walikuwa na yeye. Sasa wote wamefika. Ile bidii wako nayo ya kuingia kwa serikali na kuuliza maneno, kama hiyo bidii wangetuwekea kwa kura, tungeshinda na kura milioni 10. But we are saying they are welcome because the president is president of the whole country. But in that government lazima kuwe na wakili ya kutetea ile watu walipigia William kura. Wale walimpigia, wale walimpenda, wale walimwamini. Na mimi siongei mambo ya maendeleo. Maendeleo ipeanwa kila pahali Kenya. Lakini niulize, ile kiti ya kumsaidia rais, ile inatakikana mtu mwaminifu, anamuelewa, anampenda, unaweza patia mtu hujui?